Ya hivi leo, tukianza na gazeti la Mtanzania, lenyewe lina habari kubwa inayosema ripoti ya CAG ya mtia hasira JPM, avunja bodi ya TCRA, amtumbua mkurugenzi kwa ufisadi wa trilioni 1. Kuna nukuu hapa, Rais Magufuli anasema mkurugenzi mkuu TCRA ameshindwa kusimamia ipasavyo mkataba wa utekelezaji wa mfumo wa TTMS, kitendo kilichosababisha nchi kukosa shilingi bilioni 400 kwa mwaka. Mwisho wa nukuu. Na nukuu nyingine ya CAG Asadi inasema kukosekana kwa mawasiliano ya kutosha kati ya taasisi muhimu kama vile TRA na BOT kumesababisha serikali kuendelea kupoteza mapato yatokanayo na mawasiliano ya simu za ndani. Mwisho wa nukuu hiyo. Pembeni ya habari hii kunasema shilingi bilioni 400, nchi imekosa mapato ya shilingi bilioni 400 kwa mwaka, zaidi ya trilioni 1 miaka mitatu. JPM aagiza mfumo wa ukusanyaji mapato ya simu za ndani uanze kufanya kazi. Dr. Simba amedumu katika wadhifa huo kwa miezi 9 tangu ateuliwe mwaka jana. Habari nyingine katika gazeti la Mtanzania inasema Ikulu yapata hati chafu. Ni kwa mbunge Pinda alitaka kuchomokea dirishani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, CAG awabana mafisadi nchini, ataka wathibitishe wenyewe mali zao, akataa kupewa meno, ampa tano Rais JPM, wabunge kuamua hatma ya UDA na DAT. Habari nyingine, Rais Magufuli asamehe wafungwa 3551 na rungu la Magufuli la tua TCRA, avunja bodi, amsimamisha mkurugenzi mkuu, ni kwa upotevu wa mapato ya simu ya bilioni 400. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Nipashe, bunge PAC wavutana uchunguzi wa Lugumi. Na habari nyingine inasema madudu ya ripoti ya CAG, Magufuli ana kibarua kizito. TMA yatabiri mvua kubwa, upepo mkali. Kipindupindu chasababisha shule kufungwa Zanzibar. Mbarawa atoa wiki 2 barabara ya Morocco –Mwenge, na rais avunja bodi TCRA, amsimamisha kazi mkurugenzi mkuu. Bashe aanika madudu kwenye sekta ya elimu. Utata waibuka baraza la mawaziri. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Majira, Magufuli avunja bodi ya TCRA, atengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu ni kwa kushindwa kusimamia ipasavyo mkataba wa TIMS, na asamehe wafungwa 3551. Ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, JPM amtumbua mkurugenzi TCRA, China yakoshwa na kasi ya Dr. Magufuli, asema Kikwete. Ripoti ya CAG, TANAPA ya banwa kuhusu mikataba. Buriani Lucy Kibaki. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, majipu ya JK balaa, Magufuli ataabika kuyatumbua. Habari nyingine, TMA yatabiri mvua kubwa, JPM amtumbua bosi TCRA. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, tishio la kipindupindu Zanzibar, elimu ya funga skuli zimo za serikali na binafsi, huduma za uzazi zakabiliwa na changamoto, uchakavu, uhaba vifaa tiba tatizo. Dr. Magufuli aifyeka bodi TCRA, amsimamisha mkurugenzi mkuu. Dr. Shein aongoza mazishi ya Mshindo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Sumaye ataja makosa matatu ya Magufuli, ashangaa kuzuia sherehe za Muungano, kuruhusu Mwenge. Na habari nyingine anasema Rais Magufuli amtumbua mkurugenzi bodi TCRA. Magufuli awapunguzia kifungo wafungwa. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Jambo Leo. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Jambo Leo lina habari kubwa inasema Yanga Azam FC viwanja viwili tofauti leo, mwili wa Papa Wemba kutua kesho Kongo, Taifa Stars Harambee Stars kujipima Mei 29. Gazeti la Zanzibar Leo, Stars kuivaa Harambee Stars Mei 29, wajelajela wakonga nyoyo za mashabiki jimbo la Kikwajuni, walimu 50 wapatiwa mafunzo ya soka. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Stars kujipima na Harambee Mei 29, Faridi Musa kuanza kutupa karata yake Hispania leo. Yanga kusogelea ubingwa VPL leo ni swali hilo katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru, Yanga mgambo kivumbi, warembo wa mteka Ibrahimovic, Ken aitwa Napoli na nyota Azam aanza mavitu Hispania. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Uhuru. Tukiangalia gazeti la Majira, Yanga wahusika, Yanga Wahusika vurugu za Tanga waadhibiwe. Stars kuinolea makucha Misri kwa Kenya. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Majira. Na katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, Yanga Sports Club Azam FC majaribuni leo da zinakamilisha viporo vya mechi za ligi kuu vilivyotokana na wao kushiriki mashindano ya kimataifa. Taifa Stars kuivaa Harambee Mei 29. Ni Bayern au Atletico Madrid? Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, viporo vya Yanga Azam leo, Taifa Stars kujipima kwa Harambee Stars na United yashikilia ubingwa wa Leicester City. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Na katika gazeti la Mtanzania, Yanga Azam kivumbi leo, Taifa Stars kujipima kwa Wakenya na Hall nitafarijika tukitwaa ubingwa FA. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Tukiangalia gazeti la Lete Raha lenyewe lina habari kubwa, anasema Pluijm wembe ule ule Yanga, Simba yamwachia huru Banda kiaina, Samatta ajeruhiwa pua Ulaya. Hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Lete Raha. Katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa anasema bila Ronaldo Madrid City nguvu sawa, Man United yamwepuka Vard Jumapili, kampeni kumng'oa Wenger yaanzishwa.